Juu tena mina pepea, love ndio kwa wingi na feel, mina feel. Make me dance, make me dance. Hakuna lugha kama mziki, mambo yote ni rahisi if you let go.
This is your Kenyan brother. Yes. So what are you sing across today?
You are. They say I'm not the perfect man for you. They say we're not meant to be, but I can't let you, won't let you, can't let you go.
Sawa. So Rapper, Magari
So make them talk if them want talk. They can say what they want to.
Hey guys, welcome to today's video. So with me here we have Sechi Love, a singer, songwriter. He's from Mombasa and he's a former schoolmate. So karibu Sechi.
Ah, good. Thanks, sana. I'm glad to be at your channel. Yeah, Roysambu, my first time. I can see the vicinity, si place mbaya vile, and you have a humble place. So it's good. It's good. I'm glad. Tulikuwa tunavaa uniform na umse, by the way. Ilikuwa Green Army. You put on your green pale masti.
Pale Mustard Seed.
You put on your green in a chapa, unaenda requisition. Hivyo man, 4 years.
Yeah. So today I wanted to ask you a couple of questions regarding the music industry and what you think about it.
Yeah. Yeah, it's good. Yeah.
So firstly, I wanted to know and let these other people know.
Yes.
When did you begin singing?
I began singing when I was quite young, actually, but to be exact, while I was in Form 1, wacha niseme, most of my singing career was shaped while I was in high school. Nikiwa Form 1, Form 1, masti. So unajua ukiwa, yeah, umekumbuka.
Nimekumbuka. Nakumbuka nikicheza gitaa na kina Tipapa.
So unajua, bas, ulikuwa unacheza gitaa. Bas. So like while I was nikiwa Form 1, unajua Form 1 prep ya asubuhi ni ya kulala tu.
Kabisa.
Prep ya jioni ndo labda unafanya assignments zako ndogo and what not. So I wrote my first song while I was in Form 1. Naandika ngoma yangu ya kwanza. Nakumbuka deshki yangu alikuwa anaitwa Ukioma. Sijui kama unakumbuka Uki.
Siwezi mkumbuka.
Uki coaches alikuwa anacheza bake. Alikuwa number 5 big man. Class yetu.
Basi ni miaka mingi zimepita.
Umemsahau. So I write my first song. Here I am. I'm my worst critic. I don't know whom to sing it to. Sijui nani ataniambia ukweli, nani ataniambia uongo.
They will tell you, they will tell you.
But Oki found his own time. Akanipea chance, akanisikiza, akaniambia, "Buda, hii kitu iko sawa. Hii kitu iko sawa." I wrote my first song while I was in Form 1. So beginning kutoka hapo, there was this guy called Tipapa. So unajua Victor Leposo, Tipapa, yule Masai, the guy with shades.
Tipapa.
So this guy really inspired me with what he do. He could sing and play guitar at the same time. Alikuwa anaimba after classes. So with time I got inspired. Ilikuwa naenda nasikia kijam, anaimba Masauti Sol, anaimba ngoma zake.
Pale pale. Alikuwa anaua mademu.
Alikuwa anaua madem mbaya manze.
We. Hey.
So nikajichallenge nikasema, "I can do this also. Mi naweza fanya hii, I can do this." So I had to challenge myself. During half times I could learn a song or two. Nikija chuo na shine naimba ma Bruno Mars. Unakumbuka ukinichezea Grenade kwa gitaa?
Si ndio? Si ndio pale kwa zile bench za kabisa.
Bas. So this guy could play me guitar while I sing. I could make an effort to learn a few songs in the course of half time.
Najua kucheza gitaa.
In course of my half time ilikuwa najifunza ngoma kadhaa zenye naweza shine nazo nikirudi shule. So one day Tipapa akasikia nikiimba nikiwa dorm. Akaniambia, "By the way, you have a voice. Na after hii shule, after mi kutoka hapa, like legacy yenye inaweza acha ama inaweza baki ni wewe." So akanipush and then I had to take an initiative niende zile talent search za shule. So unakumbuka ilikuwa tunaorganiziwa ma talent search nini.
Oh, kulikuwaga nazo.
Then also kulikuwa na hizo ma CU, ma presentation. I had to make an effort, ilibidi nijipush. So it was quite nervous. Here you are, uko high school, akina Malova ndo wenye shule, lakini
Wapi? Wapi? Mimi hata nilikuwa nakaa hivi nikiwa high school.
sawa.
So anyway, ndo huu wewe uko high school, it's nervous. Every time you open your mouth to sing, it's a nervous show. Yani una sweat nini, but you put yourself together. So throughout high school ilikuwa tu ni ma talent search, CU presentation. Then I came to finish high school. In 2015, early 2015, nika join band, Technical University of Mombasa. There was a friend of mine aliniambia there's a band coming up and I think your voice could be a unique factor to its success. Mi nikasema why not? Umemaliza shule, unajua period ya kumaliza shule, there's nothing to do.
Yeah.
Unatafutiwa placement ya university.
Yeah.
Grades zako ziko kwa kichwa nini, ulichukua mafone number, watu wengine mshasauliana.
Maze ni ka system. Mm. Mhm.
So yeah, I saw it was a very nice opportunity to begin with. Nikaingia hiyo story ya hiyo band. The band went on well, it went on well until late 2016 hapo. After gig ya Valentine's, we used to be seven of us. It came from a really large group of people who used to jam in the evenings. Technical University, kulikuwa na cafeteria, Technical University. So we used to jam pale hivo. Then our band, out of that group, kukatokea band mbili, Hisia the Band na Neo the Band. So mi nilikuwa Hisia the Band. It had seven members, two guitarists, two female singers, and other three male singers. So out of Hisia the Band, I learned a lot. I learned to sing on key.
Mhm.
Nilielewa like guitar kuna variations za chords nini, na nilikuwa nishaanza kujichocha back in high school. Nilikuwa naombaga Tipapa guitar yake, so I knew a few chords, I knew a few chords.
Eh, kabisa. Eh.
So by the time hata nakuja huku, I could play a thing or two. So band ikaendelea hadi late 2016. But before tuendelee hadi penye band iliisha, I wrote a song, and this is one of my realest songs, inaitwa Eva. And this was the first time I was writing a song not out of fantasy, but I was writing a song out of real life situation, like ilikuwa situation yangu ya life. So like here I am, nimemaliza high school, nimenoki udem anaitwa Eva.
Mhm.
She used to be in our band.
Ako saizi.
Ako second year journalism.
Eh. Eh.
Alikuwa anafanya second year, alikuwa second year journalism.
Ujue atakuona.
Haina wasiwasi.
Eh.
Alikuwa second year journalism tu.
Eh.
So mi nilikuwa nimemnoki.
Mhm. Mhm.
Here you are, umemaliza high school, unajua your confidence yako bado na madem ina,
Bado iko chini. So yeye alikuwa ahead of you.
yeye alikuwa ahead of me. So nikasema, mi na feel hivi na hivi, but I really don't know how to express it. Kitu ikaniambia, why not write a song? So one evening nikienda kudoze nini, kulikuwa na jirani anasikiza ngoma ya MJ inaitwa Dirty Diana. Sijui kama unaijua, dan dan dan, yeah, Michael Jackson, dan dan dan, Dirty Diana, hiyo ngoma.
MJ ni Michael Jackson, si ndio? Yeah. Yeah. Uh-huh. Mhm. Mm.
So out of hiyo nini melody kurudia, I got an inspiration ya kuandika hii ngoma. Pole pole tu nikaanza. A melody came into my mind. Music never was like acting till I fell for you, Eva.
Hey, hey, hey.
Singing never was like dancing till I tried it for you, Eva.
Hiyo ngoma ushai record?
Bado imagine, lakini iko
Ah,
cheki bado
this guy.
iko under the works, iko under the works.
But akona matracks kali kali.
Iko under the works. So nimenoki Eva, ndo mimi sijui kujieleza, I resorted to writing a song.
Mhm. Mhm.
So kuandika hiyo ngoma, that was the first time I wrote out of situation, yani my songwriting grew from there. Then band ikaendelea hadi late 2016, we did a gig on Valentine's hiyo 2016. Then band ikakufa juu ya commitment.
Mm.
People lacked commitment, watu wakaanza kujivuta, unaambia wasee kujeni zoezi, oh sijui niko na hii, niko na hii, niko na hii, siezi hii.
Naelewa, naelewa. Kwanza penye hakuna do.
So the band had to break. Mimi pia nikaenda break mazee, kaenda break nyingine kubwa sana.
Ukatulia. Mhm.
But also what inspired me, despite this whole long story, is that the fact that my late grandfather was a very renowned Nationwide conductor.
Mhm. Nani?
Alikuwa ana conduct music kwa makwaya na mashule.
Eh. Ni wale wa kufanya.
Hadi washai perform State House.
Mm.
Waliperformia the late Jomo Kenyatta.
Wow, kuna recording yake anywhere, something of the sort.
Like squad yake ilienda hadi, unajua saa hizo time kudocument bana, labda kagazeti, nitakutafutia kagazeti.
I'd like to sing that. It's hard, it's really hard. Yeah.
Nitauliza shosho kali kagazeti mahali. So growing up knowing that your grandfather is also interested in music, he does this, na ana conduct choirs and all this.
Mhm. Mm. Yeah.
So ku grow up na hiyo, the fact that nili grow up na hiyo, I knew that I had something to offer.
No, iko ndani yako. Yeah.
It's in the blood.
Yeah. Yeah.
Na pia alikuwa anaichocha, like every time tungeenda ocha, unasikia gather your cousins and present something for your grandfather.
Yeah. Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Yeah, so basically ningesema my high school inspired me, Tipapa, and my grandfather, my late grandfather, was a really important factor.
Mhm. Yeah, that's really nice.
Yeah.
So I wanted to know some of your latest achievements.
So my latest achievements. Okay. After band could break, like I went on a break for a while pia, siwezi kata, but I revived again early 2017.
Mhm. Mhm.
Nili revive mid 2017 to be exact.
Mhm. Mhm.
Nili revive.
Mhm.
So on reviving, I managed to put myself out there. Nilikuwa na attend show inaitwa Talent Unplugged iko Mombasa. By then it used to happen at a place called LTC.
Mhm.
Ukielekea nini Mombasa Sports Club, there's a club ilikuwa inaitwa LTC hapo.
Mhm.
So like the gig happens every Wednesday hadi leo, Talent Unplugged bado it's still pushing, kuna members.
Mhm. Mhm.
And I used to go there, put myself out there. I got my first guitar out of an uncle.
Mhm.
Na slowly I began reshaping myself, and I even managed to write my first song on guitar.
Mhm.
I pushed myself. 2017 nilijisukuma, by the way.
What about hiyo Eva? Hiyo Eva umesema.
Sasa Eva inakusumbua sana.
Hiyo uliandika. Hiyo ningetaka kuisikia bana.
So, usijali, hivyo utasikia.
Mhm. Mhm.
But so 2017 nilijipush towards many achievements.
Mhm.
One of them was putting myself out there. And the best that came was one of the artists who featured on BYOB Mombasa, Blaze, Safaricom.
Mhm. Mhm. Mhm.
So what happened was walikuwa wanaambia mtu send a video on Facebook.
Mhm.
Na sasa merit yako ilikuwa on likes. Your merit was on likes.
Ukipata likes mob
Ukipata likes mob ndo huyo wewe unapanda mbele ya jukwaa, ndo huyo wewe.
unaitwa. Ehe.
So mi nilikuwa zile za acoustic, acoustic, kuna mtu ananijua, nini.
Ehe. Ulipata likes mob? Eh. Ehe.
But kulikuwa na sauti nyingine inaniambia we jaribu tu, you never know.
You never know. Mm.
Ndo huyo mimi nika upload video yangu. There's a song inaitwa Simba.
Mhm.
Thanks to the music ruka juu tena mina
Yeah, nitawaimbia baadaye.
Tutaiweka ita overplay.
pepea, love ndio kwa wingi na
Nitaimba baadaye. Iko YouTube by the way, kaangalie Simba.
Mhm.
me dance,
Yeah.
It's a song. Hiyo ngoma ndo ilinipeleka Blaze.
me dance. Hakuna lugha kama mziki,
So nili-upload Facebook.
Mhm.
mambo yote ni rahisi.
So nikai-upload na nikalala, nikasema come what may, wacha hiyo iende, kufa gari, kufa dereva.
Mziki unaochezewa Simba, tamu fever.
Kufa abiria.
Mziki unaochezewa Simba, with time utakupa fever.
So ndo huyu mimi nimelala. The day before najua rehearsals za Blaze ni leo.
Mziki unaochezewa Simba, with time utakupa fever.
Nishafanya vitu zangu, nimefanya zoezi, nimechill sasa.
Never let you go, never let
Mhm.
Nimeenda kudoze kitu 1 hivi.
you go, never let you go, never let you go.
Then a call comes in. Hello, I'm so and so representing Blaze Mombasa. You're one of the artists who has been selected for BYOB Mombasa.
Mhm. Hivyo ukawaka moto. Eh.
Sikuamini manze, because the stage itself ilikuwa kubwa.
Mzamo wa maisha jua si
Mm.
We had passed there throughout the whole week.
rahisi, lakini ujasiri
Tunaona wakiassemble hiyo stage.
Ehe. Ehe.
tunao.
Tunaona venye stage inakaa
Umecheki hii
Fanya
kubwa.
gig itaweza.
We kama msanii unajiambia, we nikipata chance hapa itakuwaje?
uamuzi kuwa Simba,
Na ndio hiyo sasa.
Sikutawaka. Na ndio hiyo chance imekuja. So we did the rehearsals.
So much love I have for the music, kupenda kama
Following day ni kupanda stage.
Mhm.
pipi.
So you get to see all these big artists, akina Nyash, akina Brezo,
So much love I have for the music, kupenda na sifichi.
Walikuwa.
Make me dance, make me
walikuwa kwa back tent huko.
Mhm.
dance.
Mhm.
You get to see them in person.
Hakuna lugha kama mziki,
Mhm.
Sasa unajua hiyo time you're in awe, uko like, huyu jamaa mimi humuona kwa TV
mambo yote ni rahisi.
Na unaenda kuperform.
mazee. Na unaenda kuperform.
Mziki unaochezewa Simba,
Ai.
So either way nilipanda, I was nervous, I had so much stage fright.
with time utakupa fever. Mziki unaochezewa Simba, with time utakupa fever. Mziki unaochezewa Simba, with time utakupa fever.
To some it could be seen, but to some waliniambia niliua show. I had so much energy, but deep down, okay, but it was one of my best.
Never let you go, never let you go, never let you go, never
Was one of my best achievement and my first achievement on such a big stage.
And your first. Yeah.
By the way, mi sijaipanda stage imelindwa hivyo. Ile security ilikuwa huko.
Ulikuwa na stage fright?
Nilikuwa nayo, man, because the stage itself was big. I can't lie.
Na imagine.
Hiyo stage ni kubwa. Umepewa Mombasa like 4000 wase kama 4K.
Unacheki wasee.
Hii ni Mombasa inakuangalia, you see. Na huu ni wewe, you're used to smaller crowds nini, unaona?
Yeah.
And then by the way, I forgot to mention, it was in 2017 that I managed to record my first track. Inaitwa Limbukeni, pia iko YouTube. You can see where I began from.
Yeah.
Na chorus yake ilikuwa catchy na watu waliipenda. Like it was talking about the struggles and plights of an artist, an upcoming artist. Like industry, si ya mama yako.
Yeah, si ya mtu.
So you get in here, things are tough, but you still have to keep on pushing. There's everyone giving you different opinions, but at the end of the day, ni ujisikize wewe and you believe in God.
Ni ukweli.
Na hivyo. So Limbukeni propelled me, watu waliipenda. Chorus yake, by the way, just to mimic, ilikuwa inaenda boom boom para boom boom parara boom boom para boom boom parara. So that sound mimics the sound of music. I was basically talking about the music industry. So niliperform hiyo Blaze.
Hiyo.
So yeah, hiyo ngoma. So being my first recording, track wise, producer alini let down kidogo because the vocals were parallel to the instrumental.
Yeah.
But even so, venye nilikuwa na perform on stage ilikuwa fiti.
Ilikuwa fiti. Wase wali nice.
According to me, wase wali nice. Ilikuwa fiti, unaona? So yeah, maybe the next achievement that I've had so far is KTN, I Can Sing. I managed to be among the top 20 vocalists on I Can Sing season 1. I was representing Mombasa. So it was a good experience. Actually, ilinitoa comfort zone. It was my first time being on a billboard.
Yeah. By the way, ulitokea kwa billboard?
Nilitokea kwa billboard mazee.
Eh.
Unaona Junction Mall, like hiyo njia ya Junction Mall kuna ka billboard kana kwanga hapa. Sijui kama unaiona.
Eh, na imagine tu.
Bas hapo. So like relatives could call wananiambia, "Hey, by the way tumekuona kwa billboard."
Sasa
By then stage name yangu ilikuwa Mose Mose.
Eh.
"Hello Mose Mose, nimekuona kwa billboard nini." So relatives could go crazy. Yeah, TV pia, the hype, kuonekana kwa ad. By the way, walinieka kwa ad yao for a while.
Yeah.
Kuonekana kwa ad, and I Can Sing was a very good experience. Nilijitoa comfort zone. I came to know very amazing singers. By the way, Kenya has very many gifted singers. Nilijitoa kwa comfort zone. I got to see how the stage feels like. Nilipush up to the third episode, nikatolewa.
Kulikuwa na prize?
Unfortunately. Yeah, there was a prize, like the winner, Mercy Opande, had walked away with 1 million shillings plus kuna packages kadhaa alipewa. Kuna sijui nini treat, was it a treat on a hotel in Mombasa?
Oh, it's like a vacation hivi. Okay, so na
Na nini, maybe to add, I Can Sing to me was a stepping stone of seeing how things are out there, unaona?
Exposure hivi.
Exposure. It was like an exposure to me because I got to see, yani nilikuwa on toes.
Nikiwa ulikuwa kwenye industry kabisa, unaona things
Like it was a game of self-belief and ability, unaona? Like sasa self-belief yako, like it was your mentality versus your ability, unaona?
Yeah.
So if your self-belief is not good, your ability won't be at its peak, unaona?
Itashuka. Yeah.
Yeah.
Yeah, so for the latest achievement, eh?
Okay.
Hiyo achievement ya juzi kabisa.
Now, achievement ya juzi kabisa ya last month.
Ningetaka utuambie ni gani hiyo. Eh.
Sawa. I was among the handpicked vocalists for the Konshens Experience that took place in Ngong Race Course on 7th September.
Yeah.
So hii nayo pia ni nyingine, Twitter. The other one was Facebook.
Eh, hii nayo ulituingisha baridi bwana.
Ile ilikuwa Facebook, hii nayo ni Twitter bana. Acheni niwaambie. Acheni niwaambie sasa venye ilikuwa.
Eh.
So it was on a Sunday evening. Yeah, it was on a Sunday evening. Nilikuwa tu nimechill kwa keja.
Kwa nimechill kwa keja, then all of a sudden three questions came into my mind. In the job you're doing, are you trying to be that person? Two, are you working hard to be the best? Three, are you enjoying it? Hizi swali mi sijui venye zilikuja kwa akili. They just came into my mind. These three questions zikajirudia kama mara kadhaa, na nilikuwa solo kwa keja. Then all of a sudden, a certain friend of mine anaitwa Samurai MK Kiama, by the way ni homie. So this guy calls me and ananiambia, "Oh bro, Konshens anatafuta singers, uko Twitter, ebu ingia, send a video and do what is required." So mi niko like, "What? Okay, Konshens, Konshens tumemsikia high school DH."
High school nilikuwa na Maze, maze.
Unakumbuka weno ilikuwa dancehall, dancehall remote inapiganiwa.
Maze.
So mi nikasema, "Okay, this is an opportunity." Nikicheki phone hivi, nimeokoa Safaricom, nimeokoa Airtel, ni kubaya. Wah!
Hustle.
Nikakumbuka kuna credo ya 50 bob ya Airtel nilikuwa nimeweka mahali. So I had to use my dad's phone, akanunua bundles, akanisukumia kwa phone. Unajua unaweza buy msee bundles. Yeah. So with what I had in my phone, hizo bundles nilikuwa nazo, nikaenda bedroom sasa. Sasa wakashangaa, "Eh, huyu jamaa anatuacha sitting room anaenda bedroom kufanya nini?"
Mbona?
Then nikaenda bedroom. I do a 46-second video of a song of mine. It was an original composition. Ilikuwa inaenda something like, "Love me up when I'm low, hold me closer when I'm cold, nakupenda usiniache kwa mitaa." So I do a 46 second video of that. Background ni giza, bedroom yangu iko hivyo hivyo tu, iko hivi hivi, mbio mbio tu, useme kama what may.
Nilikuwa nimeona. Yaani tule mbio mbio.
Nimerecord, nimekimbia, nimeupload, nimeweka #KonshensKenyanSinger. So mimi, okay, I had a poor mentality kidogo, nilikuwa najiambia, msee wa Nairobi atachukuliwa, mtu wa Nairobi atachukuliwa.
Ile tu unakuwa umejiambia.
Ule umeona umejiambia. So nimeupload video 9:30, nachungulia, no engagement. Nikiangalia video za watu, 72 retweets, 10 comments.
Nimeweza.
Sema hii imesonga bana, na mimi no engagement, like zero, hakuna engagement.
Hakuna ya mtu alikuwa ameona.
Na engagement ziko, but I mean engagement in terms of retweets na likes hakuna totally hivyo.
Ziko down.
Kitu kaniambia, probably ni venye hauna visibility Twitter. We utumiangi Twitter sana, unatumianga IG na Facebook. Nikasema sawa. Kukakaa kufika hapo 11ish, nikapatwa na roho ingine chafu inaniambia, "Buda, toa hiyo video. Mtu wa Nairobi, mtu obvious tu watachukua jamaa fulani wa Nairobi, si unajua Nairobi ndo jiji sasa, jiji kuu. Watachukua mtu fulani wa Nairobi, we jisahau.
Ati toa hiyo video.
Kwanza unaona venye iko giza giza nini, quality sijui nini, umechoma.
Umechoma.
Mi nika ignore. It took courage, but kidogo nilikuwa tu ni delete post kidogo.
Iende.
Nikasema wacha nifanye hivi, come what may, acha niende kulala. Kenye itakuja itakuja, ikue.
Ikue.
Wa, si nimeenda kudozi. Asubuhi nimeamka, kuna demu ilikuwa na chat naye IG. Sasa nimewasha data nione kama alireply chat yangu. All of a sudden naona notification ya Gmail. Nikifungua hivi naona Konshens sent you a direct message on Twitter.
Ah, niambie roho iligonga.
Nasema hii ni ukweli?
Ti, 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 ti.
Kwambia, is this true? Is this true? Bado siamini. Is this true? Siamini. Nasikia kuruka lakini kitu inaniambia confirm.
Wa
Si nikaingia Twitter kuangalia, what?
Konshens mwenyewe.
Ndo huyo wewe. Bro, you are in your vocal control and mazee si niliisha. 'Cause huyu ni msee like
Yaani ni kama role model, sijui tuseme nini.
ni msee bigi, yani he's big.
Then haunge imagine, ulimjulia high school mazee.
Nilimjulia high school man.
Haunge imagine mnaweza ati share hata platform pamoja.
Mazee, I never imagined this, unaona?
Hiyo ni sababu Mazee.
Gala Bubbles tumesikia tukivaa uniform bro. Kwa tunadunga green. So, Ndo mimi sasa nikasema ni doubt ama nikubali ama hao ni wale scammers, lakini nikiangalia naona blue badge. So unajua blue badge inaonyesha hii ni verified and this is a legit account ya umse.
Verified. Yeah. Yeah.
So nikasema, ah, acha ni ignore. Lakini nilikuwa nime nice mpaka hata mother haelewi. Sasa niko hapo home nafikiria, nitoke keja leo niende kuhustle ama ni chill. Ah. So mi kitu ikaniambia probably hao ni scammers nini. Bado nilikuwa na doubt. Unajua Africa.
Yeah. Hakuna yani uimagine.
Africa unaambiwa you have won 1 mil, unakata simu.
Mazee.
Unapigiwa kama mara tano ndo unachukua.
Noma, mazee.
Unakubali sasa. So at the end of the day hiyo siku mabeste zangu sasa wanaanza kunitumia screenshots. Wanaanza kunitumia screenshots za blogs. Unajua ilikuwa featured in different blogs. Nairobi News wapi? Hey bro, mimi naona zangu hapa umechukuliwa. What? So I was like, this is it.
Unaanza kuona inakuwa serious.
Hii kitu ni kubwa. This thing is serious.
Yeah.
Hii kitu ni serious, si mchezo. So I had to believe it, ni hivyo. Yeah, nimekuwa handpicked from Twitter. So the show went on well on 7th September. It was an amazing experience. I got first hand vision of what being professional means. Because wale wasa walikuwa wamejipanga.
Yeah.
Yule jamaa alikuwa na mtu wa sound, alikuwa na PA wake. The band players were not cookie cutter. Walikuwa ni watu wamecheza mziki. These are people who play, yeah, these are people who play music mbaya mbaya.
Mapro mbaya mbaya.
The day before tuli rehearse Soul Generation Records, I got an opportunity ya kuingia Soul Generation.
Yeah.
So Soul Generation, yeah, akina Bensoul, akina Bien Baraza. Their rehearsal space is good, by the way, and it's open to artists. Hivyo ndo niliambiwa, okay, that's what I was told.
Hivyo ndo niliambiwa.
Hivyo ndo niliambiwa.
Ni kweli hivyo ndo uliambiwa.
Niliambiwa, like Moriasi aliniambia, this place is open to artists. I hope you've been welcomed very well. Yeah, so it was first hand experience kuingia Soul Generation Records, and it's a good experience hapo. So the day after tulirehearse ngong Race Course, the day before the show, a little bit of challenges regarding weather, because Race Course ni mashambani buda, ile baridi ilitupiga.
Kuna kanjeve huko.
Wa, nakwambia tulipigiwa baridi jioni hadi they had to switch on the stage lights ndo tupate joto.
Ndio mpate joto.
Stage lights. Wa, so we really rehearsed hard on that day, 6th sasa before show. Then 7th was the final ordeal sasa. Umejipanga nini, umetafuta kladi, now this is it. Umefanya zoezi all those days and umefanya zoezi hizo siku mbili and it's now time to show, unaona what you have. So yeah, I did my best. Nilijieka hapo nje, niliperform All I Want Is You. It's on YouTube.
Yeah.
Check out my song, All I Want Is You. It's a very nice mellow love song. Iko on YouTube.
Iko pale YouTube. Tutaweka link.
Yeah. Utaenda hapo, like, subscribe. So niliperform All I Want Is You because we had an option of performing one recorded song. Unaona?
Yeah.
Me, my idea, me myself personally, nilikuwa nimerehearse set list yangu ya ngoma kama nne hivi. Four of my best songs. You know, there are other songs that I've written and perfected that I haven't recorded.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So nilifikiri it would be an opportunity to work with the band, but walisema one recorded song. So nikaona All I Want Is You ndo imeandikwa kwa blogs and it's the one with most views.
Yeah. Yeah.
So I had to perform that. Kufanya Konshens BGV was also a very big feeling. Big feeling. And the biggest feeling was sharing a stage with him.
Ni ukweli.
Akiniintroduce mbele ya Wakenya akisema, this is your Kenyan brother.
This is your Kenyan brother. Yes. Someone you sing a chorus today.
You're not the person I think you are. They say I'm not the perfect guy for you. They say we're not meant to be, but we
Sing again!
Unaona?
Nakumbuka hiyo part.
Few artists do that.
Yeah.
Few artists do that. Unaona? Few people have the nerve ama the heart of pulling someone up and saying, "Hey, I have a platform, kuja, shine."
To share the stage. Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Few people can do that, and I was so humbled by that.
Yeah.
So the Konshens experience went on well. Vituko mingi, by the way, ilikuwa na vituko mob sana lakini uliona?
Niliona. Eh, we.
Yeah, it went on well.
We. Sawa. Yeah, so let's wrap this up. And I'd like to ask you, how do you perceive the Kenyan industry as of now?
As of now.
Yeah, right now, where we are in the music industry.
Okay. As of now, in the music industry where we are, the music industry is growing.
Yeah.
Hiyo ni kitu ningesema because a few years back ama hata a year back kulikuwa na play music, play Kenyan music.
Yeah. Ilikuwa juzi ile hashtag yenye Khaligraph alianzisha.
Guys were juicy juicy. Yeah, play Kenyan music. Yeah, so watu walipiga kelele and nowadays unaweza witness hata ukiingia club ni ngoma zetu nyingi utasikia.
Yeah.
You won't hear most of Naija music playing ama music za wase wengine.
Yeah.
Ni ngoma zetu tu unless it's a different unique event.
Yeah.
But on the side of royalties kidogo naona hey, hapana manze, hiyo story hapo tumechezwa manze, hapo tumechezwa hapo.
Tumechezwa kidogo. But ni sawa. Ni sisi tujikwamue.
Imagine na kutoanga psych because you are here as an artist, unafikiria sasa, if I go out of my way nichukulie copyright ya hii ngoma, nichukue copyright, nichukue hadi Prisk, nichukue publishing rights na nichukue hadi ya Prisk performance rights.
Yani effort. Ngoma.
Then when it comes to monetizing, I hear of big established artists wanalipwa 2500.
Na wewe ni hatari.
Mimi nitapata nini? What will I get?
Yeah.
Unaona? So you're in that space.
Yeah.
Alafu pia one thing I'd like to compliment our industry is social media. Like, artists have now begun knowing the power of social media. Like, I think most of these songs zenye huwa zina trend, it's with regard to social media.
Zinatrendia social media. Yeah.
They know social media is powerful and there's where the noise is. Now wanna thrive on that.
Yeah.
Something else, I believe there's a space for everyone in this industry. Hivyo ndo mi nimeona so far.
Yeah.
Unless you're riding on a wave, kuna space yako and you can also, me, by the way, this is one thing I normally believe. Me, I normally believe that I can live the life I want through music.
Yeah.
I can drive a car, I can take people to school, I can own my own home courtesy of music.
Yeah.
Na hiyo belief, it's out of what I see around me, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
It's out of what I see. Like, naona wase wame make it, it has happened for other people, so it can happen for me, unaona?
Yeah. It has happened for other people, so it can happen for you. Yeah. Yeah, and it's true because you have the talent and you have what it takes.
Yeah. So our industry, yeah, mi naweza sema iko hivyo, iko poa.
Yeah.
It's good, just a few touch-ups, probably kama in terms of infrastructure, infrastructures kadhaa zinafaa tu kuangaliwa, but averagely iko poa.
Ni place poa ya kuanza career mzuri, si ndio?
Yeah. Si mbaya, it's not that harsh.
Yeah. Yeah. So guys, as you've heard, this is Sechi Love. Check him out on YouTube. He has really nice songs and support a Kenyan brother maze.
Yeah.
Yeah. Si ndio? Au sio? Kabisa.
Fit, man.
Subscribe if you haven't subscribed.
Sechi Love.
Kabisa.
Follow me on Instagram @callmesechi. Follow me on Twitter @callmesechi. Follow me on Facebook @callmesechi. Na pia I have another page called Sechi Love Official. It's my personal blog. And if you want to get too personal, if you want to get personal with me, unaweza DM Twitter, unaweza DM IG, Instagram, IG ni Instagram.
Instagram. Unataka kuwapia namba ya simu?
Ah, namba Z, mbona nakwambia?
Unataka kuwapia namba ya simu?
Like, by the way, my Facebook account goes by my real name, Moses Duncan Jiro.
Yeah. Yeah.
Unaweza DM hapo, I'll add you as a friend maybe and we can chat.
So, peace out guys.
Please find him song. You ready for it? Let's go.
Kama mapenzi soko nipe bei nilipe mapema, nashindwa kusema kizungu baby,
I love you. Anafanya naandika ngoma, anarai hisia zangu, simlaumu hu mwenzangu, kanigeuza mikiwanda. Mapenzi na kalamu, nachora yanayojia, minapata tabu, ndo maana minamwimbia.